Mradi wa ujenzi wa hospitali ya Nyayo ulioko mtaani Mathare unatarajiwa kukamilika hivi karibuni baada ya serikali kutenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya shughuli hiyo. Mradi huu umecheleweshwa kwa zaidi ya miaka 20. Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amesema itakapokamilika hospitali hiyo itawalenga wakazi wa mitaa ya mabanda. Mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris aliandamana na Mochache anasema kucheleweshwa kwa ujenzi wa hospitali hiyo kwa zaidi ya miongo miwili kumeathiri kutolewa kwa huduma za matibabu mtaani Mathare.
Require people to be taken quickly to hospital, you need a facility like this. Because now where things stand with COVID, it is now a matter of fact to all of us that COVID is here with us to stay. We should not think that COVID will go away in another 1 month or 2 months.
And the only way we're going to be able to meet the targets of opening this hospital is if we find money. So the health budget has about over 100 billion. If there's a way that we can find to reallocate, do some reallocations, to actually complete this hospital. Because when we were driving through here, the PS has seen the population that this hospital would serve is massive. We've got a huge population in this area and we need a hospital in this area.